Tumeamua ni mchezo. Ruto alikuwa akifikiri tukisema ni Sifuna ni mchezo. Leo hii tunamwambia Edwin Sifuna Watenya baka kwa debe. Tarehe 10 mwezi wa 8 Edwin anaonana na Ruto ana kwa ana. Edwin anaonana na Ruto mundu humundu. Edwin anaonana na Ruto macho kwa macho. Edwin anaonana na Ruto moni kwa moni. Niwaombe ndugu zetu, ndugu yangu Riggy G, tunakuheshimu na tunakupenda na tunajua unaweza. Ndugu yangu Kalonzo, tunakuheshimu, tunakupenda na tunajua unaweza. Ndugu yangu Matiang'i, tunakuheshimu na tunakupenda na tunajua unaweza. Lakini yule mtu atatoa William Ruto State House asubuhi anaitwa Edwin Watenya. Na nyinyi ni nani? Na nyinyi ni nani? Mwisho, Ruto ameona kura hawezi pata hapa kwa Waluhya. Ruto ameona kura ya Mluhya hawezi pata. Ameanza kwenda Busia, kwenda Bungoma na Trans Nzoia, kuchukua watu wa IEBC kupeleka Uganda. Anashikisha Waganda kura kuja kupiga Kenya. Na tutoe onyo tukiwa headquarter ya Waluhya hapa Kakamega, tunataka kupatia Ruto onyo. Yule Muganda atakanyaga Kenya kupiga kura, na Museveni usikie, hatarudi Uganda akiwa hai. Kakamega hoye! Kakamega hoye! Na wale wabunge ambao hawako na Sifuna, wale wabunge ambao hawako na Sifuna, mkipatia Sifuna shati mumupatie longi, mkimupa urais Sifuna anataka gavana. Na muomba kwa unyenyekevu, Boni Khalwale, Shindi Shindu, tafadhali watu wa Kakamega msimame na yeye. Na muomba Dr. Lishenga, seneta wa Kakamega, seneta mtarajiwa, kijana wa nyumbani, msimame na yeye. Na waomba wale wabunge wetu wa hapa, wale wabunge wetu wote wa hapa, nikikuja hapa, mheshimiwa mbunge wenyu wa hapa amenipigia simu akaniambia niambie mheshimiwa rais anaenda kuungana na yeye mkutano unaokuja hapa Kakamega. Harambee! Nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Kwa mara ya mwisho ambia Ruto bye bye kwa mikono miwili, bye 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 bye. Asanteni sana Mheshimiwa Majimbo Kalasinga, kiboko ya ile mtu ile speaker anapigwa na wanawake anaitwa Wetangula, huyu ndiye kiboko yake.
Kuwakumbusha tu, kuwakumbusha tu, kuwakumbusha tu.
Harambee! Harambee! Mimi ndio Majimbo Kalasinga, mbunge wa Kabuchai. Niko na swali moja peke yake. Watu ya Kakamega mtasikia? Mimi saa hii mimi nasikia ati kuna mzee mmoja kutoka huko chini ndiye alinyang'anya Edwin Sifuna chama. Mnamjua? Mnamjua? Anaitwa nani? Haya, swali ndio hii. Swali ndio hii. Mmejua ni Oburu. Swali ndio hii. Tukichukua saa hii nyumba moja hapo mbele, tuchukue ingine hapo chini, alafu hiyo nyumba mbili tutafute warembo wawili tuweke huko na huko. Tuchukue Sifuna tuweke hapo na huyo mzee tuweke hapo. Nani atatingisha blanketi? Harambee!
Mnaniona vizuri?
Wasichana warembo mko hapa? Tuko na warembo. Mko na warembo hapa? Warembo, hii ndio siri. Kuanzia leo, warembo wa Kakamega, ukikuwa na chali yako na umuulize.
Two term, mwambie huko kwa period.
Watanifinya makende.
Harambee! Huyu Sifuna, hii mwili yake inatosha kulala kwa kitanda ya State House. Wakakamega mlembe, angalia hii mwili, angalia hii mwili. Asante, Mungu awabariki.
Aya, Kakamega oye! Kwa heshima kubwa naomba mkaribishe seneta wa Vihiga ambaye pia ni gavana mtarajiwa, Mheshimiwa Godfrey Osotsi.
Haya, Kakamega oye! Harambee! Harambee! Sasa hebu musikie, kama iko mtu amepitia kwa tabu kwa sababu ya kuunga Sifuna mkono, ni huyo Osotsi mnaona. Hawa mnaona hawa wamekuja juzi, hawajakula tabu kama mimi. Yeye amefukuzwa ODM kama SG, mimi nikafukuzwa kama deputy party leader, na muliona kule Kisumu, mimi kiongozi wenyu mwenye nimechaguliwa, walinitoa damu kule Kisumu kwa sababu ya Edwin Sifuna, kwa sababu ya kutetea nyinyi. Sasa mimi nataka kusema hivi, wakati tulikuwa hapa Kakamega walisema Sifuna ni moto wa karatasi. Tumezunguka kaunti 16, moto imeanza kuwachoma. Ruto anachomeka. Sasa kwa kuchomeka amebabaika, amechagua wazee wetu watatu. Mzee wa kwanza Atwoli, mzee wa pili Mudavadi, mzee wa tatu Wetangula, mzee wa nne Oparanya. Ati amewaambia wakuje hapa waanze kudharau huyu kijana yenyu. Wanasema ati yeye ni mtoto, yeye hana pesa. Na sisi tunasema Sifuna hata kama ako na hana pesa, tutampatia nini? Tutampatia nini? Mnajua hiyo paybill? Mnaijua? Jambo la pili, Kakamega, weekend hii tumekuwa tukitembelea constituency zetu. Tulianzia kule Busia, tumekuja hapa na tumeamua tutatembea constituency zetu 38, alafu tutembee kaunti zingine Kenya. Ikifika Disemba, mkutano ya ukweli, mkutano kubwa ya kutawaza Sifuna itafanyika hapa Kakamega. Itafanyika hapa Kakamega. Mzee Atwoli, umesema utaweka mkutano yako 26 Disemba. Hiyo ndio siku tunaweka mkutano ya Sifuna. Wangapi wanasema ndio? Wangapi wanasema ndio? Sasa hii chama inaitwa ODM. Sisi tunataka kama umebaki huko, leo ni siku ya kuondoka huko, kwa sababu hii chama imetudhulumu sana, hii chama imetudharau sana. Na sisi Waluhya, ukitema mate huwezi ukalamba hiyo mate tena. Mzee wetu Oparanya, tunakupenda. Wewe ulifanya kazi mzuri hapa Kakamega, lakini hapana letea sisi mambo ya ODM tena. Wangapi wanaunga hiyo mkono? Nikirudi kwa Mheshimiwa Ruto, Ruto umedharau Waluhya mpaka umechukua PA wako wa ofisi, PA wako wa ofisi ambaye anaitwa Farouk Kibet. Yeye ndiye amekuwa prefect wa wabunge wetu hapa. Kwa hivyo tunaambia wabunge wetu, marafiki zetu hapa, Mheshimiwa Hamala, Mheshimiwa Shinali, Mheshimiwa Ikana, Mheshimiwa Wangwe na wengine, kama mtembei na Sifuna, nyinyi si hamupendi Waluhya. Mnasema aje hapo? Hebu nione kwa mkono juu. Harambee! Na nyinyi pale Vihiga County, najua watu wa Vihiga wako hapa wengi, mjue yule ambaye amesimama na Sifuna na yeye ni governor, Mtarajiwa wa Vihiga ni Godfrey Osotsi. Hebu nione kwa mkono. Asante sana.
Aya bana befwe, tulia DJ, tulia sana. Sherehe tutaanza baadaye, si ndio? Leo hatutoki Kakamega bwana, ule ako na shida atuambie. Sasa kwa sababu tuna marafiki kutoka kila mahali, nataka kwa heshima kubwa mnikubalie nimuite seneta wa Kisii, Mheshimiwa Richard Onyonka.
Ay, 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 ay. Ai. Mimi kwa sababu nimeshtuka, Mheshimiwa Sifuna, hana sina ya kitu ya kusema. Unajua ukishindwa kusema kitu unaingia kwa lugha ya mama ndio unaongea. So Wakisii walitumia SMS. Wacha niwaambie vile nasema. Omwana bwonyonka ogende Kakamega otebia Abaluya bonsi pi barende omwana oyo Sifuna bamusabe bonsi pi akore egasi na Gachagua, akore egasi na Matiang'i, akore egasi na Kalonzo, barende omoisia oyo oisanire bono buna akororekana nabanga buna omoisia ogochi kugamba Kenya. Wanasema Sifuna atakuja kutafuta bibi Kisii. Harambee! Harambee! Sifuna, thank you for saving Kenya. I have watched you. I have seen you. I am proud of you. Keep it up, my brother. If I'm not there tomorrow, continue with the journey. If you are not there, I will continue with it. Boni Khalwale will continue. Malala will continue. Lishenga will continue. Osotsi will continue. Nyasaye abasesenie.
That have been to the mountaintop. I've seen the glory land. I may not get there together with you, but together you will get there.
Asante DJ. Huyo Onyonka ni mzuri lakini amesahau niko kwa wakwe zangu. Wewe Onyonka usinivunjie nyumba bana. Hawa watu wataenda kunisema kwa huyo Bwibo Makulu Saba ati umesema natafuta bibi huko Kisii. Sasa kwa heshima kubwa watu wetu, Mheshimiwa Brian Lishenga awasalimie.
Haya haya, Kakamega oye! Harambee! Harambee! Ati nyinyi ni nani? Ati nyinyi ni nani? Na Ruto ni nini? One term. Mheshimiwa Rais Edwin Watenya Sifuna, mimi niko na mambo mawili tu nataka niseme. Nikisimama hapa Lurambi, nimesimama nyumbani, si ndio? Si mnajua Brayo ni kijana ya Lurambi? Nataka kutumia Francis Atwoli shenzi sana ujumbe maalum, si ndio? Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Atwoli wewe sikia, huyu Sifuna siye yeye atakuja kukufukuza Lurambi. Mimi nitapanga vijana wa Lurambi. Atwoli akikuja hapa tarehe 26, nataka mutoe yeye suruali, muchape yeye viboko asubuhi na mapema. Harambee! Jambo la pili ningependa kusema, mimi nataka kuongea na ndugu yangu Cleo, si ndio? Niseme nisiseme? Ndugu yangu Cleo, sisi tulisoma na wewe. Nataka kukutuma na ujumbe kwa Rigathi Gachagua. Niseme nisiseme? Nataka uende uambie Riggy G, sisi Waluhya tumekataa siasa ya boardroom. Hakuna wazee watakaa mahali waamue ati nani atakuwa rais wa Kenya. Yule ambayo ako na wananchi ndiye atapeperusha bendera ya opposition. Na hapa Kakamega tunasema si mwingine ni Edwin Watenya Sifuna. Murio muno bandu banje n'abayanza, asante sana.
Aya, tunaendelea vizuri. Mumechoka bado? Mheshimiwa Cleophas Malala.
Kakamega oye! Kakamega oye! Asante vijana, asante. Asante. Mimi ndio Sifuna. Je, na nyinyi je? Nyinyi ni akina nani? Kakamega nyinyi ni akina nani? Your Excellency Edwin Sifuna, mimi nimekuja hapa kutimiza ile ndoto ya Masinde Muliro na Martin Shikuku. Mara kwa mara jamii ya Waluhya imekuwa ikipigana wenyewe kwa wenyewe. Adui ya Mluhya amekuwa Mluhya mwenyewe. Wale viongozi wetu ambao wamekuwa wakitutawala wamekuwa wakipigana wenyewe kwa wenyewe. Mudavadi akijaribu kupanda juu, Wetangula anamvuruta suruali anarudi chini. Wetangula akijaribu kupanda juu, Musalia Mudavadi anamvuruta chini. Mimi nimeshukuru kwamba I am part of the leaders who are going to eradicate that nonsense. Mimi nimekuja hapa kwanza kwa ishara kwamba sasa hivi jamii ya Waluhya imepata kiongozi na kiongozi wangu ni Edwin Watenya Sifuna.
That
The emperor, the conqueror, the champion, the lion is here.
Kakamega oye! Kakamega oye! Mimi nimekuja hapa kwanza kusema huyu mtoto wetu anatosha kukuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Mimi nawaomba tafadhali, sisi jamii ya Waluhya, and I want to thank Mheshimiwa Natembeya, you have shown leadership. You are a leader. Wewe umeunganisha